Cha kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa heshima hii. Heshima aliyonipa Mheshimiwa Rais ni kubwa sana na nina deni kubwa sana, sio kwake yeye tu, lakini vile vile kwa vijana wenzangu ambao wengi wananiangalia mimi kama mfano, na hasa kwa wananchi wa Kisarawe. Niseme tu sijaja kutengua torati, nimekuja kuitimilisha. Nimekuja kushirikiana na viongozi ambao tayari wamefanya kazi nzuri sana katika wilaya hii ya Kisarawe, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshaainisha yale masuala ambayo angependa tuyafanyie kazi. Kwa hiyo niwaseme tu ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kazini, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kujua maendeleo ambayo tunayafanya kwa ajili ya wananchi tukiongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Swali moja kutoka hapa ni moja kwa moja Kisarawe.
Nikitoka hapa naenda kukabidhia ofisi katika wilaya, ofisi za wilaya ya Kisarawe. Kwa hiyo karibuni sana. Leo leo nina kikao kidogo hapo cha kamati kuu, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na kikao kingine cha kupata ripoti, then tukutane Kisarawe katika kukabidhiana ofisi. Asanteni sana. Nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Najua waandishi wa habari mmekuwa wavumilivu sana. Nawashukuru sana na nawategemea sana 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 katika kuwahabarisha Watanzania na hasa wana Kisarawe nini tunataka kufanya kwa ajili yao. Asanteni.